Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewataka viongozi wa dini ya Kiislamu kuwa wazalendo, kuishi kwa misingi ya imani, upendo na kutenda wema kwa watu wote bila kujali itikadi zao. Sheikh Alhadi amesema hayo katika kikao kilichoandaliwa na Kituo cha Kiislamu cha Kimisri cha jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kilichofanyika mjini Morogoro kwa lengo la kuhimiza umuhimu wa amani na mshikamano kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Alhadi Musa Salum ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani taifa ameyasema hayo katika kikao kilichoandaliwa na Kituo cha Kiislamu cha Kimisri cha jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kilichofanyika mjini Morogoro kwa lengo la kuhimiza juu ya masuala ya amani na mshikamano kwa Waislamu na wasio Waislamu.
Kwamba tumeona na tumesikia namna gani Uislamu unahusishwa na matendo yasiyofaa, matendo ya kigaidi, matendo ambayo hayaendani na haki za kibinadamu. Leo viongozi hawa tumewaelekeza namna gani wakasafishe hizi fikra na wawafikishie Waislamu juu ya mahusiano mazuri, kuishi kwa upendo, kutoa ushirikiano, kushirikiana na watu wa namna zote, pamoja na kufanya kazi.
Bakari Msulwa ni mkuu wa wilaya ya Morogoro ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kikao hicho na akawa na haya ya kusema.
Mimi ni wasihi sana vijana na hasa vijana wa Kiislamu, kwa sababu hapa tuko katika mazingira ya namna hii ya Kiislamu. Tusitafute njia ya mkato ya maisha. Kuna kazi nyingi za kufanya, tufanyeni hizo kazi. Kuna fursa nyingi, tuzitumie hizo fursa. Serikali yetu imeweka utaratibu mzuri tu wa kupata mikopo kutoka kwenye halmashauri na fedha zipo.
Washiriki wa kikao hicho ambao ni masheikh na maimamu wa dini ya Kiislamu mkoani Morogoro wakaeleza namna walivyopokea maelekezo ya kikao hicho.
Isiwe tena tunabaguana kuwa huyu Muislamu ana dhehebu hili na mwingine ana hili, la hasha, au huyu Mkristu au sio Mkristu, la hasha, kwa sababu tuwaige viongozi wetu ambao tuliwarithi katika dini hii ya Kiislamu.
Waislamu wote kukaa katika njia moja na kuacha tafaruku na makundi yasiyokuwa na sababu. Lakini hili kwa Morogoro tumeshafanikisha kwa kiasi kikubwa, isipokuwa tunachotakiwa kukifanya ni kuingia vijijini kwenda kuwaunganisha watu.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.